Fabrice amepenyeza nzuri sana ile. Abdulaziz Shahame yuko pale, anaingiza cross ile. Cyprian amecheza na Luzendaze. Wow! What a goal! Jofrey Julius Luzendaze, kiungo mpira, kiungo katili, anaitanguliza Namungo. Na hata ilipokataa katoka kidogo tu, hatua kadhaa akali ndani ya box, mpira ule ukamdondokea. Naweza ukaona hii, katoka ndani ya box akaipokea, akaigusa mara mbili, ya kwanza kutuliza, ya pili ni kuelekeza wavuni. Mpira umekubali kile ambacho alitaka ufanye Jofrey Julius Luzendaze. Bao la kuongoza wanapata Namungo. Walikuwa wanatafuta bao kama watafuti, tayari amesharuhusu bao Suleiman Said. Anayekwenda kupiga free kick ile ni Yakub Amur Bakari. Yakubu! Yakubu! Wana level scoreboard JKU. Yakub Amur Bakari anajitambulisha kwa namna yake katika mchezo wa kilevel scoreboard. Sekunde chache za kuelekea mapumziko akaikamata hii, lakini haikuwa rahisi kukaa kwenye mikono yake. Right back Yakub Amur Bakari anawarejesha katika mchezo JKU. Haya, Fabrice Ngoy, Fabrice Ngoy Wangoi anathibitisha daraja, anaipa bao la pili Namungo. Anaulizana maswali kwa upole bila kufokeana, na hakuna ambaye anatoa jibu linaloeleweka. Jofrey Julius Luzendaze alipewa akaiachia, na hili ndio daraja la mchezaji ambaye anaaminiwa katika eneo la ulinzi wa levo ya Namungo. Aliweka mpira ule ambao beki alijitahidi Yakub Amur Bakari aliyefunga bao la JKU kwa free kick, lakini akashindwa kuzuia mpira ukakaa kwenye kamba. Mikono imebaki kiunoni na asijue cha kufanya. Anashusha pumzi, anapandisha, lakini haibadilishi kitu kwamba Namungo na bao la pili tayari na wanaongoza mabao mawili. Aliyeuliwa kwa upanga, amini, aliyeua kwa upanga anauliwa kwa upanga. Nyuma ya mpira yuko Rogers Gabriel, amepewa kibali Rogers Gabriel. Rogers Gabriel analipa alichokifanya Yakub Amur Bakar. Wanachapwa chuma ya tatu JKU. Rogers Gabriel ilidunda kwanza chini na kupoteza hesabu za Ahmed Isa Haji. Ni kweli aliufuata, lakini akapishana nao. Anafika unaondoka. Nasa mpira ule, tani nzuri sana. Mungo wanapata bao JKU ambalo amelitafuta muda mrefu. Zile jitihada zake ambazo amezionyesha katika michezo kadhaa iliyopita zinamlipa leo. Koffi Hamza Munko anamvuruga vuruga Suleiman Said, asiamini kilichotokea. Wote pass, wote turn katikati ya wachezaji watatu wa Namungo, na anaongezeka wanne golikipa Suleiman Said. Wanapata bao la pili JKU, sio kinyonge, mambo ni super. Bao zuri sana limefungwa katika namna nzuri mno.